50 zimekosa makao kufuatia Ziwa Victoria kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko. Kwa sasa wenyeji katika kijiji cha Mugabo katika kata ndogo ya Muhuru watalazimika kutafuta makao mbadala baada ya nyumba zao kuzama ndani ya maji ya Ziwa Victoria. Wenyeji hawa wana wakati mgumu kwa kuwa inawabidi kuungana na jamaa na marafiki huku wakitahadharisha maisha yao kufuatia kuchipuka kwa virusi vya ugonjwa wa korona ambayo bado inaleta tumbo joto kote nchini. Aidha, wenyeji wameiomba serikali kuu na serikali ya kaunti ya Migori kuingilia kati na kutafuta suluhu.
Lake Victoria inajaa na pahali watu walijenga ni manyumba zao zinaingia ndani ya maji. Kwa saa hizi tumepata hesabu kubwa sana ambao manyumba zao zimebomoka na zimeshaliwa na maji kabisa. Na hii inakuja wakati ambao ni mbaya sana, wakati ambao ugonjwa wa corona iko ndani. Sasa hao watu ukiwaona haujui eti usiku wataenda wapi na usiku watalala wapi. Na kafe pia imewekwa amri ya kutotoka nje kutokea saa 1 imewekwa.
Tumeumia kabisa, tuko hali mbaya kwa sababu nyumba zetu zote zimeenda, hatuna sehemu ya kujisaidia tukiwa na watoto mikononi, wanafunzi wako shuleni, hatuna uwezo wote ule. Tunaomba msaada, mtusaidie kwa kuwa sisi tumerehemewa sana sana na mvua. Tutafanyaje? Serikali mko sehemu gani? Tunaomba msaada wenu mtusaidie. Biashara hatuna, kura hatupati, matibabu hatuna, kwa sababu utakaa ndani kuanzia saa 1 mpaka saa 12 asubuhi. Je, utajisaidiaje bila biashara? Na wakati tuna watoto wadogo ndani, wengine wananyonyesha, wengine wameatisha, wengine wako sijui sehemu gani.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndivyo.